Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima.
Nimekuita wambie watu shuhuda wangu, miaka 9 nimekaa jela, nilifungwa kwa kosa la kusingiziwa, namshukuru Mungu nimetoka.
Muda mfupi tu baada ya kutrend taarifa za mwimbaji mashuhuri wa Injili Ambwene Mwasongwe kwamba amefariki dunia, MbeyaYetuOnlineTV imefanya jitihada za kufuatilia na hatimaye kumtafuta na kukutana na mwimbaji huyu wa Injili Ambwene Mwasongwe, na haya ndiyo maelezo yake.
Kwanza uthibitisho ni huu kwa sababu yani hapa maiti huwa haiojiwi. Kwa hiyo mimi niko salama na imenishtua kidogo na sikujifikiria mimi tu kwanza, kwa sababu najua na mke ambaye nimemwachia majukumu. Niko Mbeya sasa hivi, nimemwachia Dar es Salaam na wadogo zangu wako nyumbani, wazazi. Wanapopata habari za namna hiyo kidogo inakuwa ni kitu kibaya kidogo. Nilikuwa ibadani, ghafla nakuja kushika simu yangu nakuta ina miss call za watu wengi sana. Wengine marafiki zangu, kanishtua kidogo. Baadaye nimepokea simu, naona mdogo wangu fulani ambaye kwenye nyimbo zangu ananipigiaga muziki, anipiga bass, anaitwa Benja. Anipigia huko analia. Nauliza vipi, kuna shida gani? Kwa hiyo hofu yangu mimi nikawa nawaza, nimewasiliana na mke wangu wakati anatoka ibadani, na mimi ndio nilikuwa naingia ibadani kwa sababu nimefanya ibada ya kwanza, ya pili, nikapumzika hotelini, nikarudi tena ibadani. Ninapoingia ibada ya kongamano ya jioni, mke wangu ananiambia ndio tunatoka kanisani tunarudi nyumbani. Kwa hiyo nikapata hofu, piga simu akaniambia wote wako salama. Kwa hiyo nikawa sijui nini kinachoendelea. Baadaye huyo dogo alivyolia akakata simu. Kwa hiyo mimi uwezo wa kwanza ilikuwa ni kupigia wale ndugu zangu wengine. Nilivyoona kote kuko salama, nikawa nawaza nini. Naingia kwenye mitandao ya kijamii ndio napata hizi habari. Kwa hiyo zimenifedhehesha kwa kiasi fulani, sababu sio habari nzuri, na naomba nitumie nafasi hii hasa kumuonya mtu aliyefanya hicho kitu. Sisi ni watumishi wa Mungu, inawezekana akawa anatuona ni watu wa kawaida, lakini kuna nguvu iliyo nyuma yetu ambayo ndio iliyotuweka hapa. Tunaishi kwa sababu ya kumtumikia Mungu, na nachelea kutamka mambo magumu, lakini naomba niseme nimesamehe, lakini hii kitu sio nzuri na imekuwa ikiendelea mara nyingi. Tumesikia watumishi wengi wakizushiwa, na hata kama sio mtumishi ni jambo baya kumzushia mtu jambo baya. Lakini pia niombe wa Tanzania tusiwe watu wa kushabikia hizi habari mbaya, kwa sababu nafikiri tukiwa watu wa kutulia kwanza habari za namna zinapotokea na kuconfirm, wataacha watu wanaofanya vitu kama hivi. Kwa hiyo zimenishtua, lakini nashukuru Mungu niko salama. Kama unavyoniona ni mzima, nimemaliza huduma yangu vizuri na nimerudi, niko hotelini hapa, na nashukuru na nyinyi kwa kuja ili kuconfirm hiki kitu. Nilikuja Mbeya kwa malengo makubwa mawili. Hii wiki ya msiba inapotokea pia nilikuwa na kongamano ambalo tulikuwa tunafanya pale Lutheran Forest. Kwa hiyo msiba unapotokea wa Mwansasu mimi nilikuwa airport. Na baada ya kuconfirm kwamba atakuja kuzikwa Mbeya, nikaona hakuna haja ya kuahirisha ili nibaki Dar es Salaam. Kwa hiyo nikaja Mbeya. Kwa hiyo nimeshiriki mazishi vizuri, nimeshiriki na huo msiba vizuri, na nikaendelea na kongamano ambapo tumelikamilisha leo, na ndipo habari hizi zimetokea. Kwa hiyo ndicho kilichonileta sana Mbeya. Yaani hapa hata sauti ilishavurugwa. Pengine labda niseme pia kitu kingine. Unajua tunaishi kwenye dunia ya uovu na ukengeufu mwingi. Habari hizi kwanza nimejisikia vibaya kwa sababu nimetangaza kuachia wimbo kesho kutwa Jumanne.
Na habari kama hiyo inatoka, yaani hapa nawaza niachie nisiachie, lakini kwa kuwa nafanya kazi ya Mungu natakiwa nisonge mbele. Lakini kikubwa niseme tu kwa ajili ya majukumu yetu, nimeandaa albamu ambayo ina nyimbo zaidi ya 30. Na hizi nyimbo pamoja na zile za zamani zote tangu nimeanza kuimba zitakuwa kwenye flash moja. Na mpaka sasa hivi tumeanza mchakato wa kuingiza hiyo flash sokoni. Na tunachokifanya kwa sasa, tunarudisha mfumo wa zamani ambao watu zamani walikuwa wanapata, ukitoa CD anajua ataipata wapi, ataipata wapi, lakini siku hizi hiyo haipo. Kwa hiyo tumeandaa flash ambayo hii flash tutaizindua mwezi Novemba. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1, tulianza tarehe 1 mpaka wiki ya pili ya mwezi Oktoba tunakusanya oda na watu wameshaanza kulipa walio ndani na nje ya nchi yetu. Mtu analipa 20,000 anatuambia yuko wapi, anatupa na namba yake ya simu. Sasa hivi dunia imekuwa kijiji. Kwa hiyo hiyo wiki la uzinduzi tutakapofika tutazisambaza hizo flash kwa kila aliyetutumia, na timu yetu tumejipanga vizuri. Tunafanya hivi ili angalau tupate support ya kile tunachokifanya. Lakini tutakuwa na wiki moja, tumeamua pia kupokea malipo mapema ili kuzuia piracy, kwa sababu ukiachia leo sasa hivi moja uanze kuuza moja moja zinasambana kwetu, inakuwa ni disadvantage. Na tunatamani, tuna maono makubwa mwakani, tuna live recording mwakani ambayo ni gharama kubwa, tunaongelea mamilioni ya fedha. Sasa kupitia support ya hii, mtu atakayenunua flash atakuwa amemtumikia Mungu na ametoa sadaka yake kwa ajili ya kusapoti huduma na maono makubwa yaliyoko mbele yetu. Na lakini nimeshatambulisha nyimbo mbili, Unikumbuke na Nifundishe Kuomba, na tarehe 7 Jumanne natambulisha wimbo unaitwa Mungu wa Ibada. Kwa tutaendelea hivyo hivyo karibu kila wiki moja mbili tutakuwa tunaendelea kutambulisha hizi audio ili mtu tumpe sababu ya kwa nini anunue flash. Lakini cha msingi ni wahakikishie Mungu alinisaidia kukaa magotini kwa muda mrefu. Hii albamu imeandaliwa miaka 5 6 tangu nikiwa chuoni, nafikiri nilikuwa diploma, nimemaliza degree, nimekuja kukaa mtaani zaidi ya miaka 3, bado tunaiandaa hiyo, na nafikiri zaidi hata ya miaka 5. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimepikwa, kimeandaliwa vizuri na Mungu ametusaidia, sasa iko tayari. Kwa hiyo sio kitu cha kukosa, naamini kila atakayesikia, na uzuri tumeshasikia zile nyimbo mbili, unaweza ukaelewa nini ninachokizungumza. Na tunavyozidi kwenda tunazidi kuja na nyimbo nzuri na kubwa zaidi ambazo zitamhudumia mtu. Na.
Atapenda kusikia kidogo kutoka kwako mwenyewe moja katika nyimbo ambazo zimo katika hiyo albamu.
Okay, moja nitakuimbia zote. Ya kwanza nimekuita waambie watu shuhuda wangu, miaka 9 nimekaa jela, nilifungwa kwa kosa la kusingiziwa, namshukuru Mungu nimetoka. Ulikuwa wimbo wa ushuhuda, Unikumbuke, uko YouTube. Lakini wa pili nikaja kutoa baada ya wiki 3, naimba sema hili ni ombi langu, nifundishe kuomba, nifundishe kunena, nifundishe kiasi, nifundishe imani ya matendo, nipe moyo wa toba. Kwa hiyo hizo ndio nilizotambulisha.